Licha ya kaunti ya Trans Nzoia kuwa na mbuga maarufu ya wanyama ya Mlima Elgon ambayo inatambulika kuwa na ndovu wengi, sio wakaazi wengi wa eneo hilo wanaofahamu au hata kuzuru mbuga hiyo. Mwanahabari wetu Collins Shitiabayi anatueleza zaidi kuhusu mbuga hii ambayo ina mvuto mkubwa na mandhari ya kitalii, na hii hapa taarifa yake.
Katika mbuga ya wanyamapori Mlima Elgon, kilomita 25 kutoka mjini Kitale, kaunti ya Trans Nzoia. Na hapa huhitaji kuambiwa eneo hili ni mojawapo ya vivutio vikuu. Tunakutana na ndovu hawa ambao wanatoka eneo moja hadi lingine. Lakini licha ya ukwasi huo, wakazi hawajajitokeza kujionea wanyama hawa. Wito ukitolewa kutumia fursa hii ili kufika katika mbuga kujionea wanyama.
Mi nasikia tu Mount Elgon iko Kitale, nasikia iko na wanyama wakubwa wakubwa kama kina ndovu, fisi, but hata sijaifika huko hivyo. Lakini na plan siku moja nitafika huko hivyo nione venye iko.
Si ndovu pekee wanapatikana hapa, bali pia wanyama mbalimbali, na ni rahisi kuwaona unapofika hapa.
The second aspect is about tourism, and the element of tourism has been factored in.
Ili pia ipate Trans Nzoia kwenda juu. Tunatamani kuonyesha Trans Nzoia ikuwe mahali watu wajue pia Trans Nzoia ina tamaduni na Trans Nzoia inaweza leta watalii wengi kuja kuona hii.
Kaunti ya Trans Nzoia ina pia mbuga ya Saiwa ambayo ndiyo hifadhi ya kipekee ya wanyama aina ya sitatunga. Serikali ya kaunti na serikali ya kitaifa imetakiwa kushirikiana ili kuhakikisha wakazi wa taifa hili na mataifa ya kigeni wanazuru mbuga hii ya wanyama. Collins Shitiabayi, Runinga ya Citizen, kaunti ya Trans Nzoia.